Ni muda mwingine tena na kukaribisha ndani ya kipindi cha Medi Counter, na matumaini yangu ya kuwa umeshajiandaa kabisa na unafahamu nini ambacho kinaendelea. Jina langu ni Dafrosa Prosper. Karibu sana kwa kipindi hiki cha Medi Counter uweze kujifunza mengi yanayohusiana na afya zetu. Lakini pia mwisho wa kipindi uweze kupata dondoo kwa ufupi kabisa namna gani ya kuboresha afya yako. Karibu sana. Leo hii tutazungumzia mivunjiko mbalimbali ya mifupa kwa upande wa watoto. Katika mivunjiko hii ipo ile mtoto anazaliwa nayo na mingine anaipata mara baada ya kuzaliwa. Sasa ni mivunjiko ya aina gani? Matibabu yake ni yapi? Huyu hapa daktari bingwa wa mifupa kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili kitengo cha moyo, Dr. Bryson Mcharo anatupitisha katika yale yote yanayohusiana na mivunjiko ya viungo kwa upande wa watoto. Fuatana naye basi uweze kujifunza kwa siku hii ya leo.
Matatizo ya viungo na mifupa kwa watoto, hii kiuhalisia ndio una define kabisa kwamba orthopedic ni nini. Kwa sababu ukiangalia kwa maelezo ya watangulizi wetu walioanzisha hii tiba ya mifupa, wao walikuwa wanamaanisha kunyosha mifupa kwa watoto wadogo, na hiyo ndio ilizaa hilo neno la orthopedic. Na matatizo ya viungo kwa watoto, maamini mifupa na viungo kwa watoto ni matatizo ambayo ni mengi, japo kwa Watanzania wengi nafikiri hawajui kwamba haya matatizo ni ya viungo au ni ya mifupa. Na kwa sababu hiyo unakuta wengi wanaenda kwenye hospitali za kawaida, na wakati mwingine unakuta hawapati ile mfumo wa kutoka hospitali nyingine kwenda nyingine hadi kufika MOI. Na mara nyingi wanapofika kwetu unakuta ni wamechelewa sana, na wanakuja na matatizo ambayo yanakuwa ni makubwa zaidi, ambayo hata matibabu yake kidogo yanakuwa ni ya hali ya juu kuliko ile kwamba wangekuwa wanaelewa matatizo haya wakaja kwetu mapema zaidi. Kuna matatizo ambayo haya ya mifupa na viungo huwa watoto wanazaliwa nayo, tunaweza kusema ni congenital. Na kuna matatizo ambayo watoto wanayapata haya wanavyokuwa. Mtoto anaweza akazaliwa yuko vizuri, lakini anavyokuwa kutokana na mazingira na lishe zetu akapata haya matatizo ambayo yanahitaji attention ya orthopedic surgeons. Lakini vile vile kwa sasa hivi kutokana na mizunguko ya maisha, lakini vile vile watoto wanapokuwa huwa ni watu ambao wanajaribu jaribu vitu vingi sana. Kwa hiyo unakuta nao wanakumbwa na tatizo la majeraha, lakini vile vile kwa sababu wanatembea barabarani, nao vile vile wanagongwa na magari, wanagongwa na pikipiki ambazo zinawapelekea kuvunjika miguu, kuvunjika mikono, kuvunjika mapaja. Zote hizi ambazo kwa namna moja au nyingine zinahitaji matibabu ya hali ya juu ili kuweza kuepuka matatizo makubwa ya orthopedic. Ilivyo ni kwamba unaweza kupata majeraha leo, usipoyatibu inavyotakiwa linakuwa ni tatizo la orthopedic. Kwa hiyo ndio kuna connection kati ya majeraha na orthopedic. Usipotibu leo fracture, amini mvunjiko wa mfupa leo, mtoto mfupa wake unaweza ukawa mfupi au ukawa umepinda. Kwa hiyo ukahitaji kunyoshwa au ukahitaji kurefushwa, ambayo hiyo yote inakuwa ni orthopedic kwa upande mwingine. Tukianza labda na hili tatizo la mivunjiko au kwa maana ya majeraha, watoto wengi ambao wanaathirika sasa hivi ni wale ambao wako kwenye umri wa kwenda shuleni, miaka 5 kwenda juu. Watoto hawa wanakuwa kwenye riski kwa sababu wanapanda magari, wanatembea kwa miguu wengine, na katika kwenda shuleni huko vile vile wanacheza michezo mingine ambayo inakuwa labda hamna uangalifu wa kutosha, na wengine unakuta wanapanda miti na wanaanguka, wanavunjika mikono, wanavunjika miguu. Kwa hiyo kwenye huu umri wa kwenda shuleni kwa kweli, darasa la 7 wengi unakuta ndio wanapata tatizo hilo. Lakini kuna hili tatizo la kuzaliwa. Kwa hiyo kwa matatizo ya kuzaliwa haya kwa kweli yanatofautiana. Labda tukianza na matatizo ambayo mtoto anazaliwa nayo, kama kwa mfano miguu vifundo. Hii ni kwamba watoto wanazaliwa nayo, na kwa studies zilizofanyika kwa statistics ni kwamba katika kila watoto 1000 mtoto mmoja anakuwa na mguu kifundo. Kwa hiyo ni tatizo kwa sisi ambao tuko milioni 50 karibu sasa hivi. Ina maana unaweza kuimagine kwamba watoto wengi watakuwa na tatizo hili, au wengi wameshakuwa nalo na hawakutibiwa na wanakuwa nalo. Kuna matatizo kama ya miguu kupinda ambayo tunaita kwa kitaalamu bowing of legs, lakini japo zinatofautiana. Kuna bowing ambazo zinasababishwa na matatizo ya upungufu wa vitamin kama vitamini D ambayo tunaita matege. Kwa hiyo tuseme ni matege ambayo yanasababishwa na upungufu wa vitamini D. Lakini kuna matege mengine ambayo ni ya kuzaliwa, kwamba upande mmoja wa mtoto hasa wa ndani wa mguu wa chini unakuta kwenye upande wa goti unakuwa zaidi, I mean unakuwa kwa rate ndogo Kuliko upande wa nje, ambayo na vile vile inaweza kapelekea mguu ukapinda nje. Japo kwa upungufu wa vitamin inaweza kapinda kwa pande zote, kwa maana kwamba inaweza kapinda ndani au ikapinda nje. Kwa hiyo mtoto unakuta anatembea magoti yanagusana au magoti yanakuwa yako mbali sana hayagusani. Na kuna tatizo lingine ambalo labda umri unaenda hivyo hivyo, kwamba amezaliwa nao tangu alipokuwa mdogo, mtoto anakuwa anavunjika vunjika sana. Na mara nyingi anakuwa ni mguu wa paja, mguu ya mifupa ile ambayo ni mirefu, unakuta inavunjika vunjika sana. Kwa hiyo mama anakuambia amemshika mtoto tu kidogo, mtoto kavunjika, au alikuwa amebebwa na wadogo zake, ameanguka, amevunjika. Hili nalo ni tatizo kubwa, tunaona watoto kama hao ambao wanavunjika vunjika, na kwa sababu wanaenda kwenye hospitali na wale watu unakuta hawafikii kwenye conclusion kwamba huyu mtu tatizo lake ni nini. Kwa hiyo anatibiwa tu kama watoto wengine ambao wanaovunjika. Kwa hiyo unakuta by the time wanakuja kwetu sisi miguu imeshapinda kama upinde au kama S. Kwa hiyo ni tatizo ambalo nalo ni linasababisha ulemavu wa hali ya juu. Tunaita osteogenesis imperfecta, lakini chanzo hasa ni upungufu au ukosefu wa aina fulani ya tissue ambayo tunaita connective tissue ambayo inaitwa collagen type 1, ambayo hiyo ndio inayotengeneza kwa kiasi kikubwa mifupa, layer zote ambazo zinafunika mifupa ambazo tunaita periosteum, na macho hii wanaita sclera, nayo vile vile unakuta inaathirika kwa kiasi kikubwa, na hata mishipa ya damu vile vile ambayo tunaita ni connective tissue, hiyo collagen nayo inahusika huko. Kwa hiyo unakuta watoto hawa wanaweza kuwa vile vile akikatwa kidogo unakuta anatoka na damu nyingi sana kwa sababu ya upungufu wa hiyo aina ya protini ambayo inaitwa collagen type 1. Tunapoongelea kwamba mifupa inavunjika vunjika, kwa kawaida tunategemea kwa watoto ambao kwenye rika kwa mfano la kwenda shule au hata kabla ya rika kwenda shule ambao wanatambaa. Hatutegemei kwa mtoto kwa kutambaa au kwa kucheza na wenzake tu akadondoka kidogo akavunjika. Hatutegemei iwe hivyo. Sasa kwa watoto ambao tunasema wanavunjika vunjika ni kwamba hawa mifupa yao inakosa aina fulani ya protini. Kwa hiyo ni milaini sana kiasi kwamba inavunjika kwa uharaka zaidi. Japo hata inapovunjika inaunga kwa uharaka, lakini kutokana na kwamba inaunga katika mfumo ambao sio, unakuta sasa ndio hiyo unakuta inapinda, inatengeneza kama S au inatengeneza kama sijui tuseme upinde na kitu kama hicho. Hiyo ya kuvunjika vunjika mifupa ambayo specifically tunaita osteogenesis imperfecta au huo upungufu wa hiyo aina ya protini inayoitwa collagen type 1 ni genetical defect. Kwa hiyo haina kwamba labda mama ale nini au afanye nini ili asiweze kumzaa mtoto ambaye yuko, kwa sababu ni tatizo au ni error ambayo inatokea kwenye zile genetic makeup. Kwa hiyo inasababisha mtu anakuwa na upungufu wa hiyo collagen au anakuwa na collagen ambazo ni hizo protini ambazo ni pungufu katika kutengeneza mifupa. Kwa hiyo labda tu kwamba kuna chance kwamba baba akiwa na hilo tatizo au mama akiwa na hilo tatizo, uwezekano wa yeye kupata mtoto ambaye ana tatizo kama hilo vile vile ni mkubwa. Kwa hiyo labda kitu ambacho tunaweza kuwashauri tu ni kuwapa hiyo elimu mapema kwamba baba, kama wewe una tatizo la kuvunjika vunjika miguu na mama ana tatizo la kuvunjika vunjika miguu, uwezekano kwamba mtazaa mtoto ambaye ana tatizo kama hilo nao ni mkubwa. Uzuri ni kwamba kama hawa watoto tukiwapata mapema wanapokuwa wanavunjika, tunawawekea chuma cha ndani ya mfupa. Kwa kitaalamu hii inaitwa Williams Rod, japo hatuna, lakini kuna wenzetu kama Waturuki wameweza kutengeneza vyuma kama hivyo hivyo. Ukitaka hicho original kinauzwa kama dola 5,000. Lakini hivyo ambavyo tunavipata kwa mfano kutoka Uturuki bei yake kidogo iko chini, ambayo ni kama dola 500. Kwa hiyo ile inawekwa ndani ya mfupa na unakuwa ni mfupa kama huu. Kwa hiyo ile rodi inakuwa inaingia ndani. Sehemu ya mfupa, mifupa inagawanyika katika sehemu kuu tatu, na sehemu ya katikati, sehemu ya pembeni na sehemu ya ndani, ambayo hii tunaita epiphysis, tunaita metaphysis na tunaita diaphysis. Sehemu ya mfupa ambayo inakuwa kwa inasababisha urefu wa mfupa ni hii sehemu ambayo iko kama kimstari. Hata ukipiga x-ray inaonekana kama mtu amevunjika, lakini sio mvunjiko. Kwa kitaalamu tunaita growth plate. Hii ndio inayoleta ule urefu mtu ambao anaoupata. Kwa hiyo tunachofanya, hiki chuma kinakuwa na sehemu kuu mbili. Tunasema ambayo tunaita male part, yani kwa maana sehemu ya hicho chuma ambayo ni ya kiume na sehemu ya hicho chuma ambayo ni ya kike. Kwa hiyo sehemu ya kiume inakaa upande wa juu na sehemu ya kike inakaa upande wa juu, sehemu ya kike inakaa ndani. Hii sehemu ya kike inakuwa imeshikiliwa huku chini. Kwa hiyo tunakuwa tumeingiza screw hapa na ile bolt ambayo iko ndani. Kwa hiyo itakuwa imeshikiliwa kwa ndani. Kwa hiyo kitakachotokea ni kwamba huyu mtoto atakapokuwa, hii sehemu ya mfupa kwa mwaka inakuwa kama sentimita 1. Tunategemea mfupa urefuke kutoka chini sentimita 1. Na huku juu tunategemea asilimia 30 ya urefu labda itoke huku. Kwa hiyo hii inavyokuwa Ile sehemu ya ndani ya ile nail inakuwa ina telescope, yani kwamba zinaachana lakini bado zinakuwa zime maintain ule urefu wa mfupa. Kwa hiyo hata huyu mtoto atakapokuwa anavunjika, bado ule mfupa unakuwa umekaa kwa sehemu ambayo inayotakiwa. Kwa hiyo hata utakapounga utaunga kwenye sehemu ambayo imenyoka, tofauti na kama avunjike bila kuwa na chuma ambacho kiko ndani. Kwa hiyo kwa kitaalamu tunaita Williams rod au tunaita telescopic nails tunazoweka ndani. Kwa hiyo umuhimu hapa ni nini? Ni kwamba kwa wale ambao wana watoto kama hao ambao wanavunjika vunjika, badala ya kumwacha huyo mtoto avunjike vunjike mpaka mfupa upinde uwe kama S, ni bora ukamleta hospitalini mapema akawekewa chuma cha ndani akakua mguu wake ukiwa umenyoka. Na uzuri ni kwamba unapofika ule mwisho wa kukua, hata zile riski za kuvunjika vunjika nazo zinapungua. Kwa hiyo tatizo lingine tulilosema ambalo ni watoto wanazaliwa nalo ni tatizo la nyonga kuwa nje ya sehemu yake, au nyonga kudislocate, au nyonga kuto kutengenezwa kwa kiwango ambacho kinawezesha hizi mifupa miwili kuwa sehemu moja. Sehemu hizo ni hii ya mfupa wa paja ambao tunaita femoral head, na sehemu nyingine inaitwa acetabulum ambayo ni kwenye mfupa wa nyonga. Bahati mbaya sana mfupa wa nyonga hapa labda ningeweza kuonyesha. Kwa hiyo mtoto anapozaliwa, wengine hii inakuwa iko nje kabisa ya hii acetabulum au kwenye hiki sehemu cha mfupa wa nyonga, na wengine wanapozaliwa hii inakuwa iko ndani lakini inatoka kirahisi, inatoka kirahisi mno. Na nilichokuwa nataka kusema ni kwamba hizi sehemu zote mbili zinakuwa hazijafikia mwisho wake wa kujitengeneza au kuwa sehemu halisi ya nyonga. Na ili hii sehemu iweze kutengenezwa inategemea hiki kichwa kikae ndani ya hii acetabulum. Kwa hiyo inapokuwa nje, kinachotokea ni kwamba hii haitengenezwi vizuri, ndio maana tunasema dysplasia, dysplastic hip. Kwa maana kwamba hii inakuwa haitengenezwi vizuri kwa sababu hiki kichwa kikaa ndani katengeneza ile sehemu ikawa imezama ndani vizuri kuweza kuibeba nyonga inayotakiwa. Hili nalo ni tatizo ambalo linawapata watoto wengi tu na wanazaliwa nayo. Na tatizo linakuwa mwanzoni labda ni tatizo ambalo hawezi kuliona kama ni tatizo kubwa sana, kwa sababu kwanza mtoto hajaanza kutembea na vitu kama hivyo. Lakini mtoto anapoanza kutembea sasa, wazazi wengi wanakuta wanastukia, mbona mtoto wangu labda mguu mmoja ni mfupi zaidi, au wanaona kitu ambacho kimetuna kwenye upande mmoja wa mfupa wa nyonga na vitu kama hivyo. Tatizo kama hili ni tatizo ambalo kama likigundulika mapema linatibika bila kupasuliwa, kwa maana kwamba mtoto anaweza anavaa kifaa ambacho kinaitwa pelvic harness ambacho kinaweka mguu wa paja kwenye flexion ya 90. Sasa flexion ni kwamba mguu unakunjwa mpaka unavyotengeneza angle ya 90, alafu tunaitoa miguu nje. Na hii wengi walianza kuiona kwamba kwa sisi wa Afrika kwa mfano, hili tatizo linakuwa ni dogo sana tofauti na wenzetu wa India, ambapo sisi advantage tulikuwa tunapata sisi ni kwamba wazazi wetu zamani walikuwa wanabeba watoto mgongoni. Kwa hiyo mtoto amezaliwa tu ile ameshafaa kuweka mgongoni, basi wanamweka mgongoni. Wanapoweka watoto migongoni wanakunja mfupa wa paja actually zaidi ya 90, lakini kwa sababu mgongo wa mama ni mpana, ile miguu inapanuliwa. Kwa hiyo hilo ndio sababisha mwanzoni huku kwetu tukawa tuone ni tatizo sana. Lakini kwa sababu sasa hivi tunaiga uzungu, watu hawabebi mgongoni, tunategemea vile vile na hili tatizo litakuwa linaonekana zaidi. Sasa kwa wenzetu wa India wale wanatumia kitu kinaitwa cradle, watoto wanakuwa wanafungwa kama mzinga. Wengi walikuwa hili tatizo lilikuwa linaonekana kwao zaidi. Labda tatizo lingine la kuzaliwa ni tatizo kuna tatizo la mgongo kupinda ambayo tunaita congenital scoliosis. Japo hii imegawanyika katika sehemu tofauti tofauti kutokana na umri wa mgonjwa. Ila kuna watoto ambao vile vile wanazaliwa tangu anatoka tumboni mwa mamake ana mgongo umepinda upande, au hata mpaka miaka 5 unakuta mtoto sasa wazazi wakimwangalia wanaona mgongo wake aidha umepinda upande au umepinda mbele. Sasa ukipinda upande tunasema ni scoliosis, na ukipinda mbele kibiongo mbele tunaita kyphosis. Kwa hiyo kwa kawaida tunachosema ni kwamba mtu akiwa amesimama mbele yako au ukiwa uko nyuma ya mtu, mgongo wake unatakiwa umenyoka. Yaani nikiangalia wewe, nikikuangalia kuanzia kwenye kisogo mpaka juu ya makalio, natakiwa niwe na mstari ambao umenyoka. Sasa kuna watoto ambao wanazaliwa unakuta huu mstari haujanyoka.
Uko upande au unakuta unadondokea mbele. Hiyo ndio tunaita kwamba either scoliosis au hiyo kibiongo. Kwa hiyo kuna asilimia ya watoto ambao wanazaliwa na tatizo kama hilo. Tatizo lingine ambalo nilikuwa nasema ambalo sio la kuzaliwa ni tatizo la infection au tunasema maambukizi ya mifupa na viungo. Maambukizi au infection ya mifupa ni tatizo kubwa sana kwa nchi kama za kwetu kama Tanzania, ambapo watoto wengi sana huwa wanapata infection za kwenye mfupa, aidha kwa sababu wengi wanachunga mbuzi, wanachunga ng'ombe na hawavai viatu, wanachomwa na miba bila kujua, ambazo hizi zinaingiza wadudu kwenye nyama, kwenye mifupa, na wanapata maambukizi kwenye mifupa yao, kwenye aidha mfupa wa mguu, mfupa wa paja, hata wengine wanapata kwenye mikono, ameni kwenye mkono wa, kwenye sehemu ya mkono wa juu na kadhalika. Na kwa kitaalamu hili tatizo tunaita chronic, tunaita osteomyelitis, yani maana kwamba ni maambukizi ya mfupa. Ni tatizo kubwa kwetu sisi kwa sababu kinachotokea mara nyingi, kwanza hawa watoto hatuwapati mapema. Wengi wanapata hizi homa na wanatibiwa kama malaria au wanatibiwa kama kitu kingine chochote. Kwa hiyo by the time anakuja kwetu sisi, anakuja na usaha unatoka kwenye mguu au anakuja mfupa umeoza na umetokeza nje ya mguu. Ni tatizo kubwa sana. Sema kwamba labda jamii haijaliongelea ile tatizo. Na labda tungekuwa na watoto ambao wana maambukizi, labda mngeweza mkapiga picha mkaonyesha Watanzania ni kiasi gani watoto hawa wanapata shida. Kwa hiyo ni usaha ambao unatoka kwenye mfupa kupitia kwenye nyama na kwenye ngozi, tunaita sinus kwa kitaalamu. Na tatizo hili kama tungeweza kuligundua mapema, labda tusingefikia kwenye stage hii ambapo mtu anatembea na usaha au anatembea mfupa umetoka nje, na kinachotokea sasa, madhara yake ya kupata mashambulizi ya tatizo hili ni sehemu ya mfupa kuoza kabisa na kutoka. Kwa hiyo kama ulikuwa na mfupa ambao una sentimita 5, sehemu ya katikati inaweza ikawa imeoza yote, ikabidi itolewe. Kwa hiyo mfupa utakuwa mfupi na mguu utakuwa mfupi. Lakini vile vile mtu anaweza asiwe na stability, yani kwamba usiweze kutembea kwa sababu sehemu ya katikati ya mfupa inakuwa haipo. Kwa hiyo ni tatizo kubwa tu. Na pamoja na kwamba sehemu hizi huwa zinashabihiana, kuna uwezekano kwamba ukapata tatizo kwenye mfupa, maambukizi, na yakaenda kwenye joint. Kwa mfano joint ya kwenye nyonga, kwenye hip joint ambayo tunaita septic arthritis. Hili nalo ni tatizo kubwa sana. Tunapata watoto wengi sana ambao wana tatizo hili kwamba wamepata maambukizi ya kwenye joint ya hip. Na kinachotokea ni kwamba hiki kichwa kinaliwa chote, na wakati mwingine hata ile sehemu ya nyonga, ule mfupa wa nyonga ile ambayo tunaita acetabulum, nayo inalika. Kwa hiyo watoto kwanza mwanzoni wanakuwa na maumivu makali sana kiasi kwamba hawawezi kutembea. Wanapata homa kali sana ambayo haijawahi kutokea. Japo wakienda kwenye dispensary zetu au kwenye hospitali za chini huwa wanatibiwa kama watoto ambao wana malaria na vitu kama hivyo. Kwa hiyo by the time wanakuja kwetu sisi, unakuta kweli ule mwanzo wa lile tatizo labda umeshaisha, kwa maana kwamba zile homa na matatizo ya maumivu labda ameshapungua. Lakini anakuja kwetu akiwa na mguu umeshakuwa mfupi, nyonga ishaharibika, na matibabu yake yanatakiwa kuwa ni ya hali ya juu zaidi. Kwa maana kwamba inabidi urekebishe aidha nyonga au ufanye matibabu ya kuweka nyonga ya ziada. Sasa challenge tunayopata ni kwamba ukiwa mdogo, ukiwekewa nyonga ya bandia ukiwa na miaka 15, ina maana kila baada ya miaka 15 inabidi ubadilishe. Kwa hiyo kama ukiishi miaka 60 unaweza kupata nyonga replacement nyingi sana ambazo labda unaweza hata usiwezi. Tunajua matibabu ya nyonga ni ghali. Sasa ukifanyia mara tatu mara nne inakuwa ni ngumu. Sasa kwetu sisi ni kweli kwamba kama hospitali ya referral tunapata watoto kwa mfano ambao wana hizi nyonga zimeshaharibika. Kwa hiyo sisi tunachofanya ni kuwasaidia kwanza tuweze kudelay ile kuwekewa nyonga ya bandia, lakini huyu mtoto aweze kurudi shuleni, aweze kufanya shughuli zake za kawaida. Kwa hiyo tunawapa aina nyingine za matibabu ambazo labda tukienda wodini kule tutaonyesha watoto ambao tumewafanyia matibabu ya aina hiyo, ambayo kwanza tunataka tupate urefu ambao umepotea. Kwa hiyo ina maana tunarefusha ule mfupa, lakini tunatengeneza sehemu ya nyonga, tunaita kwa kitaalamu tunaita pelvic support osteotomy, kwa maana kwamba tunatengeneza huu mfupa huu uwe kama umelala kwenye nyonga. Na wengi wanakuwa comfortable, wanaweza kukaa, wanaweza kukimbia na vitu kama hivyo. Lakini sio tatizo ambalo kwamba umesema umelitibu moja kwa moja, baadaye labda unaweza kuhitaji tena kuwekewa nyonga ya bandia. Na kwa matatizo haya ya mashambulizi ya mifupa, matibabu yake kwa kweli Ni magumu kwa sababu kwanza kuwatoa hawa bakteria kwenye mfupa kidogo inakuwa ni challenge. Yaani huwezi tu kuitibu kwa antibiotic kwamba ikapona. Lazima utoe ule mfupa ambao umeoza, ambao ndio unahifadhi wale wadudu, ili damu iweze kufika kwenye mfupa ambao haujaathirika. Damu haiwezi kwenda kwenye mfupa ambao umeshaathirika. Kwa hiyo ule mfupa ambao umeathirika ndio wale wadudu wanapojificha pale. Kwa hiyo ili uweze kudhibiti huu ugonjwa, lazima ule mfupa ambao umeoza uutoe. Kwa hiyo unapotoa ule mfupa unakuta unabaki labda na pengo, kwamba unabaki labda sentimita 5 za mfupa haupo. Kwa hiyo inabidi uweke kitu cha bandia pale mpaka mfupa ujitengeneze na vitu kama hivyo.
Na sasa ni wasaa wa kipengele cha maswali na majibu. Twende tukaone ni maswali gani ambayo yamejitokeza katika mada hii.
Kwa hiyo mgonjwa akishakuja kwetu tukampima, kwanza tunaangalia kwamba kile kibiongo chake kiko flexible, kwa maana kwamba nikimsimamisha au tukimning'iniza ule mgongo unanyoka, unakuwa katika hali yake ya kawaida, kwamba tunaita ni flexible. Kuna wengine inakuwa ni rigid, kwamba haunyoki. Yaani kwamba kama kwa wengi ambao wamezaliwa, kwa mfano wamezaliwa nacho, tunaita congenital scoliosis, wale unakuta kimeshakuwa rigid, kwa hiyo hakinyoki kwa sababu defects zake ni tangu za kuzaliwa. Kwa wale ambao ni flexible, tukishapima tukakuta kwamba hiyo tunaita Cobb's angle ambayo inazidi degrees 60, basi hao tunasema wanahitaji operation. Na operation tunaofanya ni operation ya kunyosha mgongo. Kwa hiyo hii inahusisha unapasuliwa kwenye uti wa mgongo kutokana na pingine ambazo zimeathirika. Kwa hiyo kama itategemea kama ni sehemu ya chini ya tumbo labda ndio imepinda na sehemu ya kati labda ya kifua. Kwa maana upasuaji wetu utaanzia chini kidogo ya pale mwisho wa mpindo na kule juu itaenda juu kidogo ya mwisho wa upindo. Tukishapasua mgongo wote, ambayo ina maana hizi sehemu zote tutakuwa tunaziona ndani, mgongo huu tunakuwa tunaonyosha. Ni process ambayo kidogo ni technical, kwa maana kwamba ni utaalamu ambao unahitajika, kwa sababu tutakuwa tunaweka vyuma vya ndani ambazo tunaita rods na tunaweka na screws, sawa, ili kuweza kunyosha huu mgongo na uwe rigid. Na ile segment ya mgongo ambayo tutainyosha ina maana haitakuwa na uwezo wa kupinda pembeni au kupinda mbele. Ina maana tunaistabilize hiyo. Alafu tunakuwa tunakata hizi mifupa ambayo imezidi hii, tunaicrush na tunaweka kwenye huu mgongo wote ili sehemu yote hii iunge iwe kama unit moja. Sawa? Kwa hiyo sehemu ya mgongo ambayo itakuwa inacheza ni ile sehemu ya chini ya operation yetu na ile ya juu. Kwa hiyo hii tunaita scoliosis surgery na tunasema ni posterior fusion, kwa maana kwamba tuna fuse hizi sehemu za nyuma na kuweka hizo instrumentation ambapo utakuta mtu ana rod ambazo tumeziweka huku. Kwa upande wetu MOI na kama nchi zilizoendelea wanavyofanya sasa hivi ni kwamba huhitaji kumpasua huyu mtoto, huhitaji kumwekea kovu. Labda tu ishindikane hiyo kufanya hizo tunaita close reduction na kumwekea pin ambazo zinaweza zikaonekana kwa nje tu kwa kipindi cha wiki 3, ambacho baada ya wiki 3 zinaweza kutolewa hata sehemu ya consultation room au hata kwenye minor theater bila kuhitaji usingizi. Kwa hiyo nimeona niliongelea hili kwa sababu ni tatizo ambalo kweli linatokea hasa msimu wa maembe, watoto wanapanda miembe na wanadondoka, na wengi watakuja wana makovu au wamewekewa limuhogo bila kujali kwamba imerudi kiasi gani. Nafikiri ni wakati ambao sisi kama taasisi ya MOI vile vile kazi yetu ni kufundisha hata wenzetu ambao kwenye hospitali zingine kwamba kwa MOI sasa hivi labda kitu ambacho kinaweza kukosekana kwenye hizo hospitali zingine ni kwamba hawana kitu kinaitwa fluoroscope au CM au X-ray ambao unaweza kumfanyia mtoto wakati unafanya hii aina ya matibabu ambao unaurudisha mfupa kwenye hali yake ya kawaida bila kufungua au bila kuona kwa kutumia kifaa ambacho tunaita fluoroscope. Then ukaweka hizo K-wires ambazo ni pini zitakuwa zinatokeza kwa nje kwa upande wa nje wa kiwiko. Na mtoto anakaa nazo wiki 3 na mfupa unakuwa umeshapona, mtoto anakuwa hana kovu na unakuwa hujamsababishia kovu au ulemavu wa aina yoyote ile.
Kipengele Kipindi cha Medi Counter ya leo hii hakina la ziada. Ni matumaini yangu kuwa umenufaika vya kutosha kuhusiana na mada yetu ya siku hii ya leo. Mpaka wiki ijayo, jina langu ni Dafosa Prosper, endelea kuangalia vipindi mbalimbali vinavyorushwa hapa Azam TV, Azam TV, burudani kwa wote.